Na michuzi ndo ilifanya sikupata cheti chuo, nkajikaza kupambana, hakukuwa na chaguo. Kwa maumivu nilopata sistahili kuwa hapa, ila hata nikikosa misiwezi complain. Kwa je, unaheshimu hizo media? Ndio maana hazikuchezi, au wewe unapimana ubavu na media? Kwanza watakiwa ni uamini kwamba Latino anaweza kanisupport nikafikia malengo yangu.
Exactly.
Kiukweli nilichukia. Kuna kijana niliona kwenye hii convo, niliona anasema nashangaa kusikia kuna chama cha wasanii. Lakini ukiviuliza hivi vyanzo vyote, kwa nini hizo event hazipo? Watakwambia Dodoma hamna wasanii. Focus kubwa nafikiri ni kwa Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Ila tulikuwa tunaenda kuangalia Jay Melody anafanyaje, Mario anafanyaje.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukaondoka na dude hilo Siwezi Complain featuring Papa, na video liko YouTube hapo, ameshoot mwanetu Jose, tuko tu sawa.
Ladies and gentlemen, welcome to the Convo. Exactly, it's episode 11, by the way, season 2. You already know, you guys, you have been friends for all days, all times, on digital platforms, YouTube, wherever. Convo iko kwa ajili ya everyone Africa ambaye always wagana watch. So shout outs to kila mtu ambaye yuko na sisi all times, all day. By the way, in case you don't know, today tupo na moja kati ya guest ambaye tuko naye. He's the one and only among of the artists kutokea Central Zone kwa hii Tanzania, kwa sababu zone inasoma Dodoma sasa hivi, our time zone, and tupo na our brother, his name anaitwa Breeze.
Yeah.
How are you, bro?
I'm fine, sir. I'm very very happy kuwa hapa. Yeah.
Asante sana. Anyway, welcome kwenye Convo.
Nimefurahi sana kuwa hapa na of course nilipopata taarifa ilikuwa so excited. Nisiwe muongo, yani kwa sababu for 10 years Dodoma hakujawahi kuwa na kitu kama hiki.
Oh my God.
So big things, kitu kikubwa sana.
Oh, thank you, bro.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah.
Of course, Convo ni moja kati ya idea ambayo we expected kuileta kwa Tanzania, japokuwa kuna mindsets za nje ya Dar es Salaam kutofanya vitu kama hivi. It's expensive, it's kind of like difficult, but I do believe everything gonna be in a straight way, kwa sababu sometimes unaweza ukawa unamshtua mtu anakuambia, "Da bana, mimi hiyo kitu I have never do it." Unaelewa?
Yeah.
So sometimes inatupa in a difficult way, but tuna move. So thanks a lot for the appreciation. It's a good thing for us.
Na mimi nashukuru sana. Sana sana, nashukuru kuwa hapa kwa sababu ni kitu kikubwa, hakijawahi kuwepo, creativity kubwa, energy, unaona watu wanafanya, wana energy, watu wana spirit.
Yeah, true that.
Kwa nini sasa ukipata simu kama hiyo usirespond? Lazima uwepo. Yeah.
Okay, thank you, bro. But I see uko na new track, exactly, and niliona baadhi ya watu producers, shout outs to producer Papa, akawa na tweet some of the videos mko nafanya Dar es Salaam.
Yes. Yeah. Yes.
Think so.
Yeah.
Briefly, unaweza ukatupa what was going on na yenyewe itself ukaizungumzia.
Ni last project ambayo nina some lyrics ambazo zinaelezea real life, real shit, maisha ya kweli ambayo sisi tumeishi. Naweza nikawa najigusa mimi lakini akawa yamewagusa watu wengi, ndio maana wimbo unaitwa Siwezi Complain, kwamba mimi silalamiki chochote, yani kwa hapa nilipofikia, yani kwa yeyote ambaye ananitazama mimi silaumu wala silalamiki kwa chochote. Chochote kile kinachokuja mimi naamini God plan, na nashukuru na nakichukua. Kwa hiyo ni project ambayo tulifanya na Bwana Mnama, Bwana Papa, Big Fish, tulifanya pale Beyond Production.
Yeah. Okay.
Na nafikiri tulikuwa tuna project nyingi of course, kwa zipo project za Moni ambazo zingine nimefanya na kina Billnass, lakini tulipofanya hiyo project na Papa, mimi hapa ndo nilimwambia Papa huu wimbo unatakiwa utoke. Papa akaniambia sasa tuna project hivi na hivi, tuna project na Malume na ndo kama hivyo tunaisubiria Malume ratiba zake anasubiri, kwa sababu tulikuwa tuna plans za kwenda kushoot Zanzibar, vitu kama hivyo.
Okay.
Tukaambia lakini sasa Mziki ni hisia, mziki ni feeling. Mimi hapa mwenye project nimefeel kwamba huu wimbo sasa hivi tunatakiwa tufanye. Na ule wimbo nilikuwa nimeshafanya verse na chorus na verse ya pili. Lakini baadaye nilikuwa nafikiri nafanya kitu kingine, nikawa out of studio. Niliporudi nikamkuta Papa akaweka ile chorus. Nilipoisikiliza nikamwambia mimi nafikiri zimute sauti zangu tuondoke na ya kwako. Kwa hiyo tukaondoka na dude hilo Siwezi Complain featuring Papa. Na video liko YouTube hapo, ameshoot mwanetu Jose, tuko tu sawa.
How do you feel it like a track is out lakini I don't know, on medias bado hatujaona movement like maybe ku
Yeah. Sijafanya media tour kabisa, sija.
why?
Nafikiri ni one of my plan kwa sababu nafikiri kila kitu kina mpangilio. My last project na Mabantu tulifanya media tour, yani nilifanya kila energy ambayo inahitajika, lakini kuna muda hautakiwi kujitekenya na kucheka.
Yeah.
Kuna muda unatakiwa uangalie uhalisia na uone kwamba je, watu wanakutazama, watu wanakufuatilia.
Yeah. True that. Yeah, exactly.
Yeah. Alafu kama unavyojua saizi mambo yamekuwa mengi kidogo, energy tumeweka kwenye business, kwenye biashara. Kwa hiyo kwenye muziki tunafanya tukitazama, je, watu wanatuangalia kwa ile effort ambayo tuliweka miaka 5 iliyopita au miaka 6 iliyopita, watu wanatutazama, wanaheshimu tulichokifanya. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweka tu YouTube pale, sasa hivi tuna kama nafikiri watu 18,000, sio wadogo. Ukiweka kwenye kiwanja cha mpira au ni wengi.
That's exactly. That's great.
Yes. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo sababu iliyofanya nisiende media, ni kujipima tu, lakini sio kwamba nisiwe mnafiki, sio kwamba ndugu zangu wa media hawanicheki.
That's great.
Ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma watu wananicheki, na wapo ambao tunafanya interview za simu, lakini zile za physical zinakuwa ngumu kwa sababu ya ratiba yangu tu imekuwa iko tight. Yeah.
Okay. Speaking of having a song alafu uka step kidogo out of the medias.
Yes.
Kuna something is going on, especially hapa hapa like
Yeah.
radios zinasemekana hazichezi mziki wa Central and watu wa media wanakataa hiyo, wanasema sio kweli. Wasanii wanasema
Inasemekana sasa, inasemekania wapi hapo kwenye inasemekana?
okay, watu waliopita kwenye Convo, wasanii waliopita kwenye Convo wamekuwa na malalamiko, they say
Yes. Yeah. Je, wana discipline? Kwa sababu Latino nisipokuheshimu huwezi kuniheshimu.
exactly.
Automatic. Hilo swali nikilileta kwangu mimi binafsi halina energy, halina mantiki. Kwa sababu sisi hapa tumepigwa sana Dodoma kabla ya kupigwa sana Dar es Salaam.
True that.
Na energy kubwa tumeifanyia Dodoma mpaka tukaja na slogan za 458 kilometers, ni movement ya kutoka Dodoma kuupeleka mziki Dar, sio kuutoa mziki Dar kuleta Dodoma. Kwa hiyo machizo wana support sana. Yani sijui nisemaje. Kuna discipline tu haipo kati ya this generation na media. Lakini ukikiweka hiko kitu sawa, alafu hakuna mkubwa mbele ya media.
True that.
Hakuna star mbele ya media. Yani hata uwe na nini, hata uwe na mabodyguard, hata uwe na mahela, lakini huwezi kuwa mkubwa mbele ya media. Kwa hiyo kama ni ukiheshimu media, nafikiri itakupa heshima ambayo unayopaswa kupewa. Yes. Kwa hiyo mi siamini, yani siamini kama media hazisupport, hakuna.
Unafanya
Sisi tumekuwa kwenye hiyo misingi, yani sisi tumekuwa kwenye kupigwa na media, kusapotiwa. Mfano mi na 100% kwamba hata saizi nikisema naitisha place napata media zote.
Yeah.
Unaelewa sio hapo vizuri eh? Kwa hiyo je, unaheshimu hizo media? Ndio maana hazikuchezi, au wewe unapimana ubavu na media?
Hapo sasa.
Yeah.
How una define vipi discipline kwa msanii?
Heshima mimi nafikiri sio tu kwenye kuongea au sio mbele ya kamera, hata nyuma ya kamera, kwa sababu in reality life wasanii wengi wa Central Zone nafikiri maisha hayako sawa, yani mfumo wa maisha hauko sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tunakutana pia huko, tunaonana. Kwa hiyo heshima ipo hata nje ya maisha, kwa sababu tunaonana hata nje ya haya maisha ya music, ya entertainment, ya hii industry. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba unamheshimu mtu mkikutana tu kwenye mambo ya entertainment, lakini mkiwa out of Unamuongelea vibaya, unambullshit. Yani unamletea vitu ambavyo haviko sawa yani. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo automatic tu mtu hawezi kukupokea sawa. Yani hawezi kukuchukulia ile energy sawa. Lakini sisi si wengine nafikiri tumechagua kuishi na kila mtu ambacho kinaweza kawa sio kizuri, kinaweza kawa kizuri, lakini tunaishi na machizi wote, yani tunaishi ile real life, real shit na manigi ambao tumetoka nao nyuma, tumekutana nao sasa hivi wapi, yani wao wakija wakitukuta sisi, wakija kwenye 18 zetu sisi tunaishi nao kama tuko kwenye 18 zao.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo discipline ni ndani na nje pia. Sio tu kuact mbele ya kamera. Mimi namheshimu sana ule, sio.
So neno kwa hao vijana wapya ambao they are coming right now and they sound like discipline kama haiko sawa.
Wanaongea sana kuliko kazi. Too much. Yani they talking too much. Sana, yani unajua mimi nikikumbuka kipindi napata nafasi ya game, mimi nakumbuka nilikuwa nafanya vizuri 16 Moni Central Zone ambayo ilikuwa kama Central Zone Crew, ambayo pia walikuwa na some brothers ambao walikuwa ndo wanamalizia malizia, nafikiri DDC walikuwa wanafanya vizuri, Slim Sal, umeona hiyo energy pia ndo walikuwa wanafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Sisi tulikuwa tuna energy yetu, yani tulivyoingia tulikuwa tunaongea na tulikuwa tunafanya kazi. Unaelewa? For the game sasa hivi ni ukiweka hapa watu waliowahi kufanya vitu vikubwa kwenye game ya Central Zone, kwenye top 3 huwezi kuto kumtaja. Yaani labda uwe na husda, huwezi kuto kumtaja kwa sababu ukizungumzia msanii ambaye kaishawahi kufanya show zake na zikajaza na sio free na sio labda mtu analipia kiingilio anakutana na chakula, hapana. Unalipia kiingilio, unasimama, unakuja kuenjoy performance, unakuja kuenjoy energy, unakuja kuenjoy mziki. Ni mimi huyo. Na mimi huyo huyo ndo best male artist wa mwisho kipindi tuzo zinafanya vizuri za Central Zone. Kwa hiyo siwakatazi kuongea, kwa sababu kuongea tunasema ndo game yenyewe. Yaani ile kurushiana maneno, hata Marekani wanafanya hivyo, New York na wenzetu kule watu wanafanya hivyo kote, hata Nigeria kote.
Yeah.
Lakini ukiwa unaongea basi fanya kazi. Yaani kazi ionekane. Kwa sababu this generation hii mpya hata ukiipa miaka 6, ukiiacha tukasema sisi hapa generation yetu tuache kufanya kazi, bado utakuta wako pale pale. Yaani kuanzia quality za video, kuanzia audio, ukuaji wao, hata digital, bado utakuta wako pale pale. Discipline pia kama hivyo, kujiongeza kwenye vitu vidogo vidogo, creativity nzito. Lakini wana vipaji vikubwa sana. Wanawezekana hata kama wametuzidi sisi vipaji kwenye generation yetu, lakini wao wanamiss vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wapunguze tu kuongea, wafanye kazi. Yeah.
Unapokutana na kijana like anayo talents, he she is an artist, lakini maisha yake yana depend fully kwenye mziki, ni advice gani ambayo unaweza ukampa?
Kwanza kabisa ajue sio maisha ya kweli. Yaani ni kiuhalisia ni kweli mziki unalipa, lakini inabidi uwe mjanja sana. Tukicount hapa kwa wasanii wa Central Zone, ukimtoa Bwana Awadhi Chami ambaye Malume Moni Central Zone, ambaye wote tuna put respect, tunaheshimu kwa alichokifanya, hana management, ni yeye mwenyewe kutoka street tu hapo ng'ambo Majengo sokoni, lakini yule pale anaipeperusha bendera na anapata michuzi yake kutoka kwenye digital.
Yeah.
Ukimtoa Malume, niko hapa ambaye napata hela kutoka digital, YouTube zinanilipa, Spotify napata, TikTok napata, japo standard yangu imekuwa sio nzuri ya kuachia lyrics, lakini bado sijawahi kuamini kwamba naweza nikapata pesa nyingi sana kwenye mziki.
Yeah.
Na ndo hapo ndo nilipoamua kupunguza energy kwenye mziki, baada ya kuona na majukumu binafsi ambayo ni makubwa zaidi. Mfano kama bi mkubwa alikuwa anaumwa,
Yeah.
kwa hiyo ilinilazimu nianze kutafuta new chapter ambao naweza nikawa na michuzi. End of the day ni michuzi tu mwanangu, kwa sababu tumefanya kila kitu.
Yeah, exactly.
Ukisikiliza Siwezi Complain, kuna punchline nakwambia, na michuzi ndo ilifanya sikupata cheti chuo, kajikaza kupambana hakukuwa na chaguo, Kwa maumivu nilopata sistahili kuwa hapa, ila hata nikikosa misiwezi complain. Nakwambia nilikosa 250,000, 300,000 ya kulipia tu cheti chuo hapo LGTI. Kwa hiyo ikabidi nikitupe nirudi mtaani ni force mitikasi. Na ndo the same twice muda huo huo pia nikaona mziki nafasi yake ni ndogo, kuja kupata hela tuko wengi sana.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Hela unapata kwa mwezi unaweza, kwa sababu digital wenyewe wanakulipa kwa mwezi. Show unaweza kukaa miezi mitatu ndo ukaokota. In real life and real shit ambayo haina kuongopeana. Sasa hiyo hela ukiipata bado hujaenda kwa bwana Gosta pale, hujachukua nguo. Nguo peke yake 200,000, 300,000. Kwa hiyo unabaki hela yote umeiacha pale.
Yeah.
Watoto maziwa, familia, mke, mama anaumwa. Kwa hiyo vitu vinapandiana pale, ndo utoto sasa inabidi uache uanze kufocus.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kijana ambaye sasa hivi anaangalia na ana energy, ana nguvu, nafikiri ni bora ni akatafuta kitu cha kuuza chochote kile akiwa anafanya mziki. Mziki ni burudani. Na burudani maana yake mtu anatakiwa awe na furaha ndo akuhitaji uende kumfurahisha, au mwingine awe amekasirika uende kumfanyia motivation.
Yeah.
Swali, je, ni anakulipa ile pesa ambayo una invest? Kwa sababu mfano tu video yangu ya Siwezi Complain ambayo sio official video, ni lyrics, Bwana Jose tulimpa kama milioni 4 hivi. Haya, bado transport na bado nilitoka na Papa nikamtoa Dodoma, tukaenda Dar, tukafanya hivyo hivyo hivyo, bado Papa kurekodi, nilimwekea pia budget, tumeishi Dar hoteli, tumekaa zaidi ya wiki 2. Sawa. Je, nikirudi kwa promoter nikamwambia bana, mimi budget yangu ni hii hapa, yupo promoter ambaye anaweza ku pay out? Unakuja kugundua kwamba tunafanya kwa sababu tunapenda na kwa sababu tuipo kwenye damu na hatuwezi kuacha.
Yeah. Yeah.
Yani huwezi tu kuambia watu siwezi kuacha. Yani bana, mimi nimeacha muziki, haiwezekani. Kwa hiyo kwa kijana ambaye yupo sasa hivi anatazama au ni ataisikia kwa bahati mbaya au kwa makusudi hii video akaonana nayo, atafute kitu cha kuuza. Ajaribu kutumia jina lake vizuri. Mimi nilijaribu kutumia jina langu la Breezy Mabuya vizuri, ndio maana nikalifocus huko kwenye Madodoma iPhone Store, Buya magari Dodoma, vitu kama hivyo ambavyo leo hivi naniongezea riziki japo sio kubwa. Kwa hiyo watafute kitu chochote cha kuuza, hata kama unaweza kuuza t-shirt zako uza, mradi upate riziki kupitia mziki.
Yeah.
Lakini sio utegemee tu peke yake au utegemee show, sio sawa. Yeah.
Umezungumzia digital platforms like ni moja kati ya sehemu ambayo inaweza ikaingiza payment.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wana wako, especially let's speak about Central.
Yes.
Tuna wasanii wengi ambao bado hawajaifikia nafasi ya kuingiza hata chochote kwenye digital platforms.
Yes.
Hapa tunafanyaje ili tuweze kuingiza mkwanja? Unakuta let's say labda wimbo uko kwa YouTube ya mtu au labda mtu fulani ana deal tu na IG, iko active IG, lakini kwenye nyenzo ambazo anaweza akaingiza mpunga hayuko, hapush sana ile sana, like kwa sababu we all know kwamba let's say labda Spotify, YouTube, si ndio?
Sasa hapo ndo tunarudi. Yeah. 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 Yeah.
Yeah, hizo ndo Tidal, Boomplay.
Tidal, Boomplay, Audiomack.
Sasa unakuta mtu hana force ya platform kama hizo, yuko basically on IG.
Yeah.
For these young men, young artists, nini ambacho unaweza ukamshauri angalau apate chochote kitu per month?
Hapo sasa ndo unarudi kwamba kwenye they talk too much, alafu hawana hiyo creativity ya kutafuta watu au kujiongeza, ambao sasa hivi kidogo imebadilishwa, wanaita uchawa. Yani ukiwa ni unapambania vitu vyako kwa kuwafuata watu sana, unaonekana chawa.
Exactly.
Lakini mi naamini Bwana Latino, mtu akimganda mtu huwaga ni ana focus yake kwa yule mtu, na wala sio uchawa.
Yeah.
Mtu anataka kutimiza malengo yake pale, huwezi kusema kama ni uchawa. Kwa hiyo vijana nafikiri kwanza wakubali kujifunza. Kipindi nasema list ya watu ambao wanalipwa digital, kuna mtu nilimluka, kuna mtu anaitwa Wise.
Yeah.
Wise pia ni analipwa digital vizuri tena sana, yani sana tena, inawezekana kama analipwa hata kuliko mimi, kwa sababu ni ana consistency nzuri ya kutoa nyimbo na anafanya vizuri pia TikTok, alafu pia ni line yangu, yani ni mwanangu, kwa hiyo nakaa naye tunazungumzaga sana. Kwa hiyo nikija kwa vijana sasa hawa ambao sasa hivi wao ndo wanakuja na bado wakiwa wanakuja huko wakiwa wameziba masikio, yani hawataki kumsikiliza mtu yote, yani wao ndo wao, yani this is Umeelewa?
Yeah.
Nafikiri watumie sana masikio kuliko mdomo. Nafikiri hicho ndio kilichotusaidia hata sisi pia. Yani tulikuwa tukifanya movement za kwenda Dar, tulikuwa hatuendi tu kulala studio, ila tulikuwa tunaenda kuangalia Jay Melody anafanyaje, Marioo anafanyaje.
Yeah. Okay.
Sasa mi bahati mbaya zaidi kipindi hicho cha kina Jay Melody na Marioo ni kipindi ambacho pia wote tulikuwa tunajitafuta, lakini Alan ana mipango yake.
Yeah.
Marioo sasa hivi the biggest artist, Jay Melody pia.
For real.
Kwa hiyo unabaki tu kusema hizi njia za kina Jay Melody, hii naijua, hiki nakijua, Digital anafanya hivyo, anafanya hivi, kwa sababu meneja wa Jay Melody John Malamsha ni rafiki yetu, yangu pia, na uzuri ni mtu pia wa Dodoma. Kwa hiyo wajaribu kujiuliza, mtu ambaye yuko Dodoma, msanii wa Dodoma anashindwa kumjua hata John Malamsha ambaye ni meneja wa Jay Melody.
No. Yeah.
Kama kaweza kumsimamia Jay Melody kasimama, wewe ukienda ukiwa mpole, humble, ukajishusha na ukamwambia bana, mimi natokea Dodoma pia, tunaweza tukafanya kazi. Frank Music katokea hapa hapa Dodoma, ni meneja wa Frida Amani,
For real. For real.
lakini this is generation inawaza mimi nikimfuata Frank Music atanionaje? Ah, mi star bwana. Sasa vitu kama vinakuwa, au mwingine tu unakuta hana attitude lakini muoga, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo waamke, yani kama anaweza kuamka, kuwa na energy, spirit ya kupambania vitu vyao, waulize watu.
Yeah.
Yani usikubali utoe nyimbo tu zipotee, kwa sababu mimi kitu ambacho ninachokiamini, hauwezi kuwa na miaka 5 ya kufanya game kwa energy hiyo hiyo, haiwezekani.
For real.
Kwa hiyo muda huu ambao Allah akakupa energy nzuri, force muda huu, umeona, fanya vizuri, shirikisha watu, tafuta watu, tafuta makampuni. Mfano mimi nafanya kampuni na mimi nafanya kazi na kampuni ambayo liko South Africa huko, nafanya nao kazi huu mwaka wa 3.
Yeah.
Hatujawahi kuvunjiana mkataba, hatujawahi kufanya chochote. Nikipata, nikikosa naridhika. Mpaka wenyewe wananiambia, yani katika wasanii wa Tanzania, yani you are too humble bro. Yani uko humble sana, kwa sababu najua jinsi ya kuishi na watu.
True.
Unaelewa? Sio kwamba mimi si propose vitu vyangu kwa wale wa South Africa. Sio kwamba sijawahi kuambia kwamba nataka kutoa album bana, nahitaji budget, nahitaji milioni 20, 50, labda 70. Sio kwamba sijawahi kuambia nataka kutoa EP. Kuna kipindi mimi nishai kusemaga, nishai kutangaza kabisa nataka kutoa EP, nikatoaga na jina la EP, lakini haikutoka ile EP kwa sababu niliwapropose pia na wao, bwana nataka nitoe EP, nahitaji some budget, nahitaji 1 2 3 4 5 6 7. Lakini vitu haviwi kama unavyopanga. Kwa hiyo vikiwa haviwi kama unavyopanga, hautakiwi pia kuwa mkali.
True.
Unataka hize tu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo wajaribu kuwa karibu na watu ambao wamefanikiwa na ambao wanafanya hizi movement. Of course inaweza kawa sio mimi Mabuya, mtu anaweza akasema mimi siwezi kumfuata Mabuya. Umeona? Afuate hata management yoyote ile. Frank Music yuko open, Frank anamsimamia Frida, anasimamia wasanii wengi huko Dar, lakini ni wa kwetu.
Yeah.
Kuna Slim Sai yuko Dar es Salaam pia, anawapa watu madili kibao huko kupitia music.
Yeah.
Nicholas, director Nicholas yuko Dar es Salaam pia, anasupport Nicholas wasanii wa Dodoma 400%, lakini wao wenyewe ndo wanajiweka kwenye vivuli. Sawa bana. Kwa hiyo waweke hapo, yani waamke afu waweke matabaka matabaka. Yani ni ngumu kusaidiwa na Lukamba, ni rahisi kusaidiwa na John Malamsha au Frank Music au Wise au Breeze. Ni rahisi sana kwa sababu nakujua vizuri, Frank anakujua vizuri, Frank anaijua game ya Dodoma. Frank leo hii bahati mbaya ikitokea, sisemi kwa ubaya, Frank leo hii labda akaanguka Dar es Salaam ukatokea msiba wake, tunakuja kumzika Dodoma.
Yeah.
Ben Pol leo hii akipata tatizo tunakuja kumzika Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo ye mwenyewe Beni anajua, mi Beni nishapata bahati ya kukaa naye, kaka yangu brother ananisupport kwenye vitu vingi sana na mimi nasupport vitu vyake. Beni mwenyewe anakwambia wao hawaji.
Okay.
Mi siwezi kumpigia simu msanii Mabuya.
Yeah.
Lakini Beni ukimfuata ukimwambia bana mimi naitwa fulani, labda mimi naitwa sijui nani, kuna dogo mmoja wa Singeli namuona anafanya vizuri, KR Selas, sijui KR Selas. Bana mimi naitwa KR Selas, bana nafanya vizuri, naimba Singeli hivi na hivi. Brother anajitafuta, naomba tuwe tu karibu, kwa sababu kuwa karibu na Ben Pol utapata vitu vingi hata kama sio pesa.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo waamke. Yeah.
Speaking of issue ya kwenda like Dar es Salaam and kusoma mchezo, ni the same thing Papa aliwahi kuzungumza pia.
Yeah.
Producer Papa alisema kwamba like haamini kwenda na kuweka makazi, bali anaamini kwenda kuusoma mchezo alafu aje aanzishe vitu vipya Kwa sehemu hiyo aliyopo.
Yeah. Yeah.
Kumekuwa na mostly artists ambao especially wamekuwa wakihama like kutoka hapa kwenda main city wakiamini ya kwamba it's the only place au the only way ambao wanaweza kusucceed au wanaweza kupenetrate kwenye mainstream.
Ndio. Ni kweli tunakubaliana, yani kama taifa sasa tunakubaliana wote kwamba mainstream iko Dar es Salaam. Na wote wanafanikiwa wakiwa Dar es Salaam. Yani mtu ukitoka mkoani kwenda Dar es Salaam ndio unafanikiwa. Lakini vitu vimebadilika sana.
Yeah, true.
Kuna msanii anaitwa Nyagomani, sijui yuko Kigoma huko kambini, mkimbizi.
Yeah.
Mtoto mdogo tukazaliwa 2004 sijui, lakini anafanya vizuri Instagram.
True.
Media zinamfuata Kigoma.
Yeah.
Kwa hiyo tuforce tu mitikasi. Kwa sababu kama hiyo Dar es Salaam sisi tushaenda sana, tushaenda sana, tushakaa sana, tushaforce hayo mambo sana. Nikirejea tu kwenye kauli ya Papa hapo hapo kwamba ni vyema sana kwenda kusoma mchezo afu kurudi ukawin situation. Yaani wewe ukawin tu mchezo kwamba mimi nitafanya mitikasi yangu itakuwa hivi. Yaani mimi jambo langu litakuwa hivi. Mimi nitalipeleka huku. Umeelewa? Ni rahisi sana kufanikiwa, lakini kuliko kwenda kule mkawa wengi.
Kwa wengi, competition fulani.
Yes. Yes, competition inakuwa kubwa. Mimi watoto wananifuataga, baadhi ya watoto. Bala blaza tunaenda Dar, tunafanya 1 2 3. Waga namwambia muda ambao unaenda Dar kupoteza ni mwingi sana. Ni vyema ni ukaenda town ukiwa una picha ya unachoenda kukifanya.
Kifanya, yeah.
Hatusemi watu wasiende town. Hapana. Kwa sababu sisi tulifanya mpaka tukaweka slogan za 458 kilometers. Maana tulikuwa tunaenda tunafanya tunarudi, tunaenda tunafanya tunarudi. Kwa hiyo wakiwa wanaenda pia wasisahau kuambia watu kwamba mimi ni wa Dodoma. Ukishaambia watu wewe ni wa Dodoma ni rahisi kupenetrate. Wakiwa watoto wa Dar 10, wewe tayari ushajitofautisha, mimi ni wa Dodoma. Sawa bwana. Kwa hiyo itakupa urahisi wa shughuli zako kuendelea kuliko kwenda town kusema unakaa miaka 3, unakaa 4, 5. Ni ngumu sana. Yaani bora uchop vitu, urudi huku, win game, fanya kwa ukubwa zaidi ukiwa huku, wao watavifuata tu huku, wataviangalia. Watu wenyewe mashahidi. Mimi nishai kupigiwa simu na media tu kubwa baada ya kufanya Breezy Experience ambao mimi ndo nilimtoa Jay Melody Dar. Nikamwambia let's go, twenzetu Dodoma. Tulikuja huku tukafanya jambo kubwa, kubwa, sio dogo, kubwa sana. Baada ya ile event, media zenyewe ndo zilipiga simu kubwa kutoka Dar, bana hivi na hivi, inabidi uje bana. Na kipindi hicho hata hamna SGR, tulikula basi tukaenda tukafanya hizo interview walizotuitia, tukarudi tena Dodoma, na bado tuna push movement. Na hata wao wakisema waende Dar wakae miaka 10, pia kuna possibility na wanaweza wasikipate hicho wanachokitaka.
Exactly.
Wakarudi Dodoma wakatukuta sisi sasa tayari ndo tushakuwa noma, afu wao wakawa tena pakushika hakuna.
Yeah.
Yeah.
Kumekuwa na fusion ya muziki like on social medias.
Yeah.
If unataka kwenda you have to fake life. Yani lazima uwe fake ile 100%. Bila faking the life hauwezi uka
Kufeki kwa maana ipi?
kwenye maisha, kufake kwenye lifestyle pia, hata ya unaweza ukawa na mpenzi ambaye ni wa kusingizia tu, ili mradi tu uzungumziwe, uende jina lako lizungumzwe.
Yes. Yeah. Ndio.
Tuna young generation inakuja na inaamini yale maisha kwamba this is a real life.
Mimi nafikiri kwenye hilo swala sasa ni mtu personal mwenyewe. Muziki una mambo mengi sana. Kuna kitu kwenye entertainment wanasema negative or positive scandal zote zina matokeo sawa. Yaani uzungumziwe umekufa au uko mzima, zote zina matokeo sawa, lakini wanasemaga negative inaenda zaidi kuliko positive.
Uko positive.
Yaani mfano sasa hivi ikatokea taarifa ya kwamba Mabuya ni anatembea au Mabuya afumaniwa uchi chumbani kwa Wema Sepetu, Ni kitu ambacho kinaenda sana, lakini ile taarifa kwa mzazi wangu sio taarifa nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kijana ni anavyochagua. Mimi nawaambiaga kila siku, yani wewe ukichagua njia hii utaenda njia hii. Na kwa bongo yetu ilivyo, lazima uwe na mahusiano, mavitu vitu hayo, na hasa mahusiano yenyewe ni uyapate kwa watu wakubwa hivyo. Yani lazima uwe kwenye hizo, umeelewa, kwenye hiyo mikiki mikiki. Kuna siku nilikuwa napiga story na Kontawa. Kontawa akaniambia, mimi lazima nipate mshembembe, yani nipate mshembembe mmoja hatari, umeelewa? Sasa ukiangalia hiyo ni focus ya mtu mwenyewe, huwezi kumwambia acha, huwezi kufanyaje, kwa sababu kama mziki una matokeo, yani awe positive au negative, bado atapata tu matokeo. Na pia game ya bongo ukiwa mpole sana utoboi. Kwa hiyo inabidi tu yani uwe mtu fulani tu ambaye unaelewa.
Yeah.
Nafikiri tunamuona Biggie. Umeona Biggie, tunamuona kama Diamond, tunamuona vitu anavyofanya. Unamuona ni ana nidhamu, ana play part yake yuko sawa, lakini ana scandal all day.
Yeah.
Yes. Ila kufeki sasa kupitiliza ndo inakuwa tatizo, kwa sababu mwisho wa siku tu utaonekana kwamba huna kitu. Yeah.
Unaizungumziaje social media, advantage zake kwa msanii?
Mimi nafikiri mimi ni shuhuda wa kwanza. Yaani social media kwa msanii, yani sio kitu cha msanii kukibeza. Kwa sababu mimi na mwaka wa pili sijui huu natoa tu nyimbo, siendi media. Lakini napata outcome nzuri, yani nawaona watu, nikiingia kwenye dashboard yangu ya digital naangalia, naona riziki ambayo naweza nikatoa nikamnunulia mwanangu kiatu, nikamnunulia Pampers mtoto wangu mdogo. Naona riziki ambayo naweza nikaenda kwa Gosta nikanunua jeans. Sio kitu cha kubeza. Wise yule sio chizi ambaye anaenda China ananunua mic, ananunua kamera, sijui taa, anafunga sijui gitaa, anaanza kuimba TikTok live. Yule sio chizi. Kwa sababu kwa swala tu la elimu, Wise ni ana degree sijui ya pharmaceutics, sijui mambo ya madawa huko, mambo ya udaktari. Lakini mtu anafunga safari anaenda China ananunua vifaa, anakaa usiku yuko TikTok anajirekodi. Kwa hiyo tayari kashaiona faida yake kwenye digital.
Yeah.
Digital inaweza kukutanisha na dunia nzima, ni kama ukiwa umetulia.
For real.
Yes.
For real.
Kwa hiyo vijana kama wanaweza, natumia neno kuweza kwa sababu yawezekana wakawa wao wana mawazo zaidi yetu. Yaani kama wanaweza, weka energy digital. Budget ya wimbo wako milioni 10, weka milioni 8 digital, milioni 2 weka sehemu nyingine. Ita pay out tu, digital haijai kudanganya. Mbona wapo watu ambao siwezi kuwataja kwa majina ambao mimi nimewaona, nimehangaika nao, wamefanya vizuri kwa kupitia digital. Yeah.
Umezungumzia issue za events.
Yeah.
Dodoma is like kuna uhaba wa hizi events. Kwa
Kipindi chetu nafikiri zilikuwa nyingi sana. Nyingi, kwa sababu mimi nilikuwa na Breeze Experience ambayo nilikuwa naifanya kila mwisho wa mwaka, nilifanya mara 2. Nilikuwa na usiku wa Breeze na rafiki zake, nimefanya mara 3. Kulikuwa kuna event za Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde za kwake tu mwenyewe alikuwa anafanya. Kulikuwa kuna event za media, kulikuwa kuna Dodoma Festival, kulikuwa kuna Mdundo na Vocal AFM. Yaani zilikuwa nyingi sana. Umeelewa? Lakini ukiviuliza hivi vyanzo vyote, kwa nini hizo event hazipo? Watakwambia Dodoma hamna wasanii. Ukirudi kwa wasanii new generation, ukiwauliza pia na wao watakwambia media hazitusupport.
Unahisi there is miscommunication, yani kuna hiyo kwamba hakuna muunganiko tena wa new generation na medias like, au unahisi tatizo?
Vijana wako spidi sana. Vijana wako spidi sana. Yaani wame yani wako, sijui nisemaje, yani wana vipaji vikubwa sana. Yani wana talent ambazo yani ukiona unasema da, yani huyu noma, yani huyu ana deserve kwenda kabisa. Lakini vitu ni vingi. Yani wana mambo mengi, yani ukiachana na vitu vingine vyote, wamenyimwa discipline tu. Discipline tu wamekosa hicho kitu. Nafikiri wakibarikiwa hicho kitu, sio wote of course, lakini hao wenye discipline pia Kuna vitu pia nao wana miss. Kuna kitu kinaitwa tunasema language ya kisanii. Yani kuna ile language mimi nikiwa nataka kitu changu, mfano watu wa Dodoma wanajua, yani wale ambao wako kwenye tunasema kwenye game ya Dodoma au mainstream ya Dar tu yenyewe, wanajua kwamba Breezy Mabuya akiwa anataka kitu chake anakuaga kwenye mazingira gani mpaka atakipata. Yani mpaka atakipata na kitafanyika. Mimi hamna jambo lilowahi kulitaka la muziki lisifanyike. La kwangu mimi. Yani kesho yake kinabakiaga ni Mungu tu sasa kusema tayari. Lakini vitu vyangu vyote vilikuwa vinafanikiwa. Kwa nafikiri wana miss tu ile language. Alafu pia kuwafanya presenter kuwa rafiki zao, hicho pia nafikiri wana miss.
Yeah.
Yani wao wana maisha yao tu mengine ambayo yes.
Yeah, I think hata mimi hilo nimeliona.
Yeah. Kwa yani kuswitch tu ile kwamba mi Latino mwanangu. Ah, Latino uko wapi? Unajua wewe unajua vitu vingi kuhusu media. Mimi nikikaa na wewe kuna vitu utaniongezea. Ujue mwanangu tukifanya kitu fulani itakuwa noma. Na stories za Lil za mafanikio waga zinaongelewa kwenye mazingira ambayo sio serious.
Yeah.
Serious waga tunaenda kukamilisha tu lile wazo, lakini mawazo mazuri yanatokeaga sehemu ambazo hauwezi kutegemea.
Kukamilisha.
Mmekaa tu mnakunywa chai au mnakunywa zenu chochote au mnakula au mnafanya chochote kile, mna enjoy au mpo studio, lazima tu kuna mtangazaji atasema hivi, unajua Mabuya ukifanya kitu fulani kinaondoka sana. Yeah.
Nice.
Yeah.
Nataka tuzungumzie pia the projects na targets as Breeze for 2025 zimekaaje?
Yeah. 2025 focus kubwa nafikiri ni kwa Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Kwa mimi binafsi, kwa sababu mheshimiwa mimi ni mtu muhimu sana kwangu. Sana sana sana. Yawezekana ikawa sitaki kuzungumzia kwa watu wengine, lakini mimi kwangu binafsi ni mtu muhimu. Kwa hiyo kwa 2025 kwenye vitu vyangu vya community au vya mziki, nafikiri energy yangu kubwa ndamsupport mheshimiwa aweze kurudi tena madarakani pale siasa zitakaporuhusiwa na vitu vingine vitakapoanza kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndamsupport tu Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa kupitia karama yangu ambayo Mungu kanipa mziki, kufanya some campaign, kuwaambia watu mazuri ambayo kayafanya, kwa sababu kiuhalisia kama sio Anthony utampa nani? Umeona japo jimbo limegawanyika kama hivyo, huko Dodoma mjini, huko Mtumba, yeye kaenda Mtumba. Good, yani si tu tuko naye kwa sababu kashafanya vitu vingi, ndo mbunge wa kwanza kuleta kitu kinaitwa Dodoma Kwanza, kuleta sijui studio za wasanii, yani huyo huyo ndo mbunge ambaye yani ameverify wasanii kibao, yani sijui nikwambiaje.
Yeah.
Nashangaa ni kitu kibaya sana ambacho kiukweli nilichukia. Kuna kijana niliona kwenye hii convo, niliona anasema nashangaa kusikia kuna chama cha wasanii. Not serious. Yani huwezi kuwa sawa unasema kuna chama cha wasanii kwamba maana yake wewe hujui kama mheshimiwa kuna vitu kafanya.
Yeah.
Hujui kama mheshimiwa ana taasisi inaitwa Dodoma Kwanza. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho ndo hapo narudi sasa kwenye discipline. Yani kushindwa kuheshimu au sijui kutambua au sijui hawana washauri wazuri, kwa sababu unaposema hakuna chama, yani unashangaa kuna chama cha wasanii, ni kitu ambacho founder wake ni Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, yeye ndo alikianzisha.
Yeah. Yeah.
Na alisema watu wote kupitia mwamvuli ule kila mtu atafanikiwa. Kwa hiyo ilikuwa tu ndo swala sasa narudi kwako nakwambia, je, ni wasanii wangapi wameshawahi kwenda kwenye wizara au sehemu kupeleka project wakasema mimi ni kijana wa Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, natoka kwenye taasisi yake, hawajasaidiwa?
Sidhani hata kama kuna hata mmoja aliwahi kwenda.
Hakuna. Umeona? Kwa hiyo sasa unakuja kugundua kwamba wao wenyewe ndo wako nyuma ya muda, lakini vitu vinakimbia sana. Kwa hiyo nikirudi kwenye plani zangu za 2025, nafikiri ni kumsupport Anthony kwenye upande wa music na pia biashara zangu. Kama tunasema inshallah, yani kama tukipata pumzi, nafikiri tutazindua tena kitu kingine kinaitwa Mabuya Magari Dodoma. Nafikiri tutakuwa tunauza, tunaagiza, pia tunauza spare, tunauza na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo mwaka utakuwa umekaa hivyo. Baada ya 2025 sasa ndo tutarudi tena kwenye mziki, ambako nafikiri na baadhi ya project na marafiki zangu na wanangu, familia zangu, nafikiri pia nazo zitatakiwa zitoke, lakini kwa mwaka huu siwezi complain, ndo hiyo hapo.
Taenda nayo. Ila pia nina some collab, nimeambiwa kuna msanii tu mkubwa, siwezi kumtaja jina kwa sababu haijakamilika. Nilipigiwa simu na meneja wake, aliniambia bwana Mabuya, bwana Blaza ana enjoy sana hii ngoma. Oya hapa hatulali, kila siku Blaza anasikiliza hili dude. Na alinipa simu Blaza, niliongea naye. Mkuu akasema bwana ukija Dar niambie, tatia vesi na tutaua. Na hata ukihitaji msaada wangu wa kifinancial pia tutafanya. Kwa hiyo inaweza ikaja remix ya Siwezi Complain, lakini vitu ambavyo viko kwenye plani zangu ni hizo, kumsupport Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Nitakuwa nimefunga mwaka. Yeah.
Nini ambacho kwa sababu mimi huwa napenda sana
Yeah.
positive issues exactly kwenye lesi, labda kwenye namna ambavyo tunaweza tukapush game whatever.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hata issue kama Convo,
Yes.
miongoni mwa malengo ni kuona tunajuana na wasanii, tunakuwa kitu kimoja, we share ideas and namna ya kuweza ku move.
Yeah. Yes.
Umeona bana.
Yeah.
Unahisi ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavipiga msasa ili tuone namna gani ambavyo tunaweza tukarudi, kwa sababu kuna swali like kwamba kuanzia 2020, like 2021 kuja kwenda chini, 2021 kuja hivi mpaka 2025 hatuna nafasi ya au hatuna moja yeyote wa our new generation ambao wamegonga A-list, yani kwenye mainstream like hivyo.
Yeah. Yeah. Juu. Yes, yes. Yeah. Yeah. Mi nafikiri kwanza wafanye kazi. Wa mdomo uwe kidogo sana. Alafu wafanye kazi. Alafu ile kazi watakayoifanya ndo waipigie kelele. Nafikiri tunaweza tukaondoka. Yaani tunaweza tukaondoka na sisi wenyewe tukawa tuko proud of, tukasema kwamba yes, kwa sababu ukiangalia upande wa comedy wamefanikiwa. TX Dula, mdogo wangu Chad Talent, Obama, Azaboy, wale wote ni wa Dodoma.
For real, yeah.
Na walikuwa wanafanya hapa kila mwisho wa mwezi, tulikuwa tunawaona wanafanya Safina, sijui wapi, sijui wapi hapo, wapi Tawa, sijui watakwambia bana Mabuya uje bana hivi hivi hivi. Walikuwa wanapigia kelele vitu vyao. Japo lilikuwa ni kundi kubwa ila hawajaenda wote, lakini wameenda
Yeah.
na kazi walifanya.
Yeah.
Kwa hiyo tukirudi kwa this generation, wafanye kazi. No more. Yani wafanye tu kazi. Wakifanya kazi nafikiri hata watu watawasupport. Nilisikia watu wanalalamika kwamba mfano hata show zikitokea list ni za watu wale wale. Sawa basi, kwenye ile list unataka nani atoke wewe uingie?
Yeah.
Haya, tufanye list ya Mwenge, unataka nani atoke ili wewe uingie?
Yeah, true.
Kwa sababu mfano mimi sikuperform show ya Mwenge kwa sababu nilikuwa na mpaka sasa nipo kwenye 40 ya mzee wangu bado haijaisha. Kwa hiyo nikimalizana na 40 nafikiri nitakuwa niko free kufanya music. Na nilikuwepo pale kuwasupport waliokuwepo pale kwenye show ya Mwenge. Ile list ilikuwa ina 16, ina Money Central Zone, ina Baby Jeshi, ilikuwa ina wasanii wengi, Big Bone 19, J Peace. Aya, mfano kwenye hiyo list we new coming sasa. Gucci alikuwepo.
Yeah, come.
Nani atoke wewe uingie? Na kwa nini atoke wewe uingie?
Yeah.
Kwa sababu tu ni umeposti kwenye Instagram yako au umeposti wapi au umeposti tu WhatsApp kwamba jamani hivi na hivi. Mimi nafikiri wafanye kazi na wawatumie mameneja ambao wapo.
Yeah.
Mfano someone Benedict Ngelangela, Neri B, hawa ni watangazaji lakini ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kumanage muziki. Nimewataja hao kwa sababu Nelly kashawahi kumtengeneza msanii anaitwa Bani na akafanya vizuri Bani. Yaani ilikuwa ukitaja wasanii wa kike Bani lazima umtaje. Ngelangela kaishawahi kusupport watu kwa kupitia media.
Kuna msanii anaitwa Lay Dance kaishai kusapotiwa na Ngelangela na akafanya vizuri. Kulikuwa mpaka kuna utaratibu kwamba kabla ya mwaka kuisha lazima aje msanii mpya, na tulikuwa tunakubaliana tunamsupport. Kwa sababu mimi kumbukumbu yangu inaniambia msanii mpya kutoka kwa Central Zone kwa game ya ndani ya Dodoma alikuwa ni Lay Dance, ambaye alikuwa kila mtu alikuwa anasema bana huyu anatakiwa apewe support aende. Lakini kutokea pale wengine wote walikuwa wanajaribu kuruka stage, kuruka hatua, kutukana watu, yani kutokuamini kwamba watu ambao wapo wanaweza ni wakawasupport, au kukosa watu makini behind, kukosa mtu ambaye anaweza ni akamshauri vizuri pia. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo tunarudi kwenye discipline, kuheshimu watu, kujuana na watu wa Dar wawili au mmoja bado hakutoshi. Tabia ya watu wa Dar walivyo, anaweza kaa na kujua wewe, anajua mimi, anamjua na mtu mwingine, anamjua na mtu mwingine, na akachagua yupi wa kumsupport kwa kuangalia yeye ni ananufaikaje muda huo.
Yeah, true. Yeah.
Umeona? Kwa put respect kwa media, kwa watangazaji ambao wako ndani ambao wanaweza wakakupush. Kwanza watakiwa ni uamini kwamba Latino anaweza kanisupport nikafikia malengo yangu.
Exactly.
Ngela anaweza kanisupport, Nelby anaweza kanisupport, MC Kaperenyo, Bonda.
Yeah.
Ukiamini hilo lazima utawaheshimu.
True that.
Ukiwa na jambo lako utawaomba kwa unyenyekevu na litafanikiwa. Kwa hiyo this generation mimi nafikiri iweke heshima mbele na iamini kwanza ndani kwamba watu wanaweza wakafanya vitu na vikatokea.
No.
Yeah.
Bana, thanks for your time. Yeah, it's been a great time. Nadhani kila kitu kitakaa sawa.
Yeah.
Umeona bana, this is the Convo Anytime na tunashukuru.
Na mimi nashukuru sana. Mbarikiwe. Allah awaongezee, mmetisha sana kipindi kikubwa, na wengine pia wanaoendelea kuja wakipata nafasi pia waendelee kuyazungumzia mazuri ambayo yapo yanafanyika na watu wanayafanya na wao.
Yeah.
Na nafikiri pia kingekuwa kitu kizuri sana wangekuwa wanazungumzia kazi zao, kwa sababu mimi kama mimi binafsi ni kitu ambacho nimekutana nacho tu. Kwa kama mimi nimekutana nacho, wangapi wamekutana nacho wanaangalia. Kwa ni kitu kikubwa na kinaweza kikaenda mbali sana, viral sana. Kwa muendelee kutusupport, msituchoke, na wasanii ndo changamoto zetu. Siku hizi mnasema tuna bipolar.
Yeah.
Yes, dakika mbili mbele, dakika mbili nyuma. Kwa mtu support na mtusamee sehemu ambayo mnahisi tunafanya mistake, tunakosea media, mtusupport na muendelee kuplay kazi zetu, kuwaambia watu kuhusu sisi. Nafikiri hicho ndo cha msingi sana.
Okay.
Yeah.
Exactly, hapa ni Saporito, barabara ya 8 exactly, barabara ya 8, Saporito Lounge, sehemu ambayo unaweza ukaja ukachill, ukapata some drinks, vyakula, you know what I'm saying? So it is what it is. Big shout outs to the whole directors behind the cameras. Thanks for everyone.